Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa MCU. Na kama tulivyoona katika episode iliyopita, Loki alikuwa akifanya kazi kama Tempad, yani time slipping ilikuwa inamsaidia kusafiri kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine, na vile vile kutoka present na kuelekea past. Na madhumuni yake makubwa sasa yalikuwa ni kusolve tatizo hili la temporal loom, yani kuzuia temporal loom isilipuke na kuharibu TVA. Na episode ya 6 sasa iliingia deep zaidi, yani badala ya kumuona Loki kama Tempad tunaanza kumuona Loki kama Temporal Loom. Yani in short alichukua hii nafasi ya Temporal Loom na Loki wetu huyu akabadilika kutoka Loki wa kawaida na kuwa God of Stories. Na vitu vyote hivi ambavyo tumeviona kuanzia season ya kwanza hadi season ya pili bila shaka vilikuwa chini ya mipango ya He Who Remains. Na cha kuongezea tu ni kwamba season ya kwanza ya Loki pamoja na season ya pili ya Loki inaonyesha bila shaka tupo ndani ya loop, na hii kitu tumejithibitishia kwa kuangalia title hizi za season ya kwanza. Episode ya kwanza ilikuwa ikiitwa Glorious Purpose, na vile vile season ya pili episode ya 6 nayo pia ilikuwa ikiitwa Glorious Purpose. Na stori nzima sasa ilikuwa katika mishemishe za He Who Remains za kumtafuta mrithi wake ndani ya TVA. Ila sasa hatujui kama hii solution ambayo ameichukua Loki ni matakwa ya He Who Remains au ni kinyume na matakwa ya He Who Remains. Na cha kuongezea tu ni kwamba haya maamuzi ambayo kayachukua Loki ndani ya episode ya 6 hayaathiri Variant Kang the Conqueror. Kwa hiyo inamaanisha sasa The Council of Kang bado itaendelea kuwepo ndani ya Multiverse. Na vile vile tulipata proof kuwa haya matukio ambayo yametokea ndani ya season ya pili ya Loki ni matukio ambayo yametokea kabla ya movie Ant-Man 3 Quantumania. Yani baada sasa ya Loki kuchukua uongozi ndani ya TVA, tunaona hapa kazi kubwa kabisa ya TVA ilikuwa ni kuwawinda variant ya He Who Remains. Ila pia episode ya 6 haikujibu swali kuwa baada ya Loki kuchukua uongozi ndani ya TVA aliamua kuchukua kiti cha enzi ndani ya Citadel katika End of Time. Na hii sehemu sasa ni sehemu ambayo He Who Remains alikuwa akiishi, na swali kubwa la kujiuliza, je, He Who Remains iko pande zipi? Na maybe majibu ya maswali tunaweza kuyapata katika project zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU, na kuna uwezekano mkubwa wa kuyapata katika movie ya Avenger 5 The Kang Dynasty. Na kama wewe sasa ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na episode nzima, episode ya 6 ilikuwa ikijaribu kusolve tatizo hili la temporal loom, yani jinsi gani Loki atatumia time slipping na kucheza na muda na kuzuia kulipuka hii kwa temporal loom. Na issue ya kwanza kabisa ilikuwa maybe Victor Timely anatumia muda mrefu kuingia ndani ya temporal loom na kuipachika hii throughput multiplier, na walitumia njia nyingi sana kumfanya Victor Timely awe faster kwa ajili ya kusolve tatizo hili ndani ya temporal loom, ila kiuhalisia Loki alishindwa kabisa kusolve hili tatizo. Na solution ya pili sasa walifikiria ilikuwa maybe kurudi nyuma ya muda na Loki kujifunza vitu vyote kuhusu physics pamoja na engineering, na maybe wataweza kusolve tatizo hili la temporal loom. Na kweli tuliona Loki hapa aliamua kwenda nyuma ya muda miaka mia na mamia na kujifunza physics pamoja na engineering. Na alivyorudi sasa alifanikiwa kumconvince Victor Timely na kuingia moja kwa moja ndani ya temporal loom. Na kiukweli Victor Timely alifanikiwa kuchukua throughput multiplier na kuingiza ndani ya launcher, na hii launcher ikalaunch throughput multiplier na kuingia moja kwa moja ndani ya temporal loom. Na kila mmoja sasa ndani ya chumba cha temporal room alikuwa anahisi kuwa ili tatizo la kulipua kwa temporal room lilikuwa limesolviwa, ila kiuhalisia game ilikuwa tight na hii solution ilishindwa kabisa kusolve hili tatizo. Ila baadaye sasa Victor Timely anagundua kitu kimoja, kuwa hili tatizo haliwezi kusolviwa kwa kutumia throughput multiplier, kwa sababu hili tatizo sasa ni scaling problem. Na Victor Timely sasa alifananisha hili tatizo la scaling problem kuwa ni sawa na kuchukua namba na kuigawa kwa zero. Na tukirudi sasa katika scaling problem, kwa wale washikaji ambao wamesoma hesabu, unapochukua namba yoyote ile ambayo ni chanya au ni positive ukaizidisha na infinity, siku zote unapata infinity. Kwa inamaanisha sasa, kwa lugha nyepesi kabisa, hizi branch timeline zinaongezeka kwa spidi kubwa ambayo inafikia up to infinity. Kwa inamaanisha sasa hakuna njia yoyote ile ya kuzichukua branch timeline zote hizi na kuziingiza ndani ya temporal room, yani kimahesabu na kipractical haiwezekaniki.
Na hapa sasa taratibu Loki akaanza kufikiria kitu kimoja, kuwa kusolve tatizo hili la Temporal Loom basi bila shaka ni kwenda nyuma ya muda kabla Sylvie hajamuua He Who Remains, kwa sababu sasa kifo cha He Who Remains bila shaka ndicho ambacho kimesababisha matatizo yote haya mpaka tunafikia hapa katika mlipuko wa Temporal Loom. Na tunaona hapa Loki anaofanya time slipping kurudi moja kwa moja katika matukio ambayo tumeyaona katika episodi ya 6 season ya kwanza. Na tunaona hapa bila shaka Loki alishindwa kabisa kumconvince Sylvie kuwa asimue He Who Remains, na inavyoonekana sasa hii loop ya Loki kumzuia Sylvie ilifanyika zaidi ya mara 1000. Na baadaye tuliona maongezi hapa kati ya Loki pamoja na He Who Remains, na bila shaka sasa He Who Remains alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu Loki, yani kuhusu nguvu zake hizi za time slipping, na vile vile alikuwa anafahamu kuwa baadaye Loki atakuwa na uwezo wa kustop time. Na kiuhalisia He Who Remains anasisitiza kitu kimoja, kuwa anafahamu kila kitu, yani kufikia hatua kumruhusu Sylvie kumuua kama tulivyoona katika episodi ya 6 season ya kwanza. Na baadaye kidogo katikati ya maongezi tuliona hapa Loki anasisitiza kuwa ya maongezi yake, yani maongezi kati ya Loki pamoja na He Who Remains sio maongezi ya kwanza. Na hapa kidogo ndo tukaanza kuona He Who Remains anaanza kuwa serious katika maongezi yake pamoja na Loki, ukikompea na maongezi ambayo tuliyaona katika season ya kwanza. Na hapa sasa inavyoonekana He Who Remains alikuwa anafahamu yote kuhusu Victor Timely, na vile vile alikuwa anafahamu kuhusu tatizo la scaling la Temporal Loom. Na hapa sasa ndo tunagundua kitu kimoja, kuwa tatizo la Temporal Loom sio scaling problem. Yani Temporal Loom ilikuwa imedesigniwa kwa ikizidiwa nguvu italipuka na kufanya resetting ya multiverse nzima. Ila sasa ukishafanya resetting ya multiverse nzima, branch timeline zote zitafutika katika ulimwengu mpya. Ila kwa bahati mbaya sasa hizi branch timeline ndizo timeline ambazo marafiki wa Loki walikuwa wakitoka, yani kuanzia B15, Mobius, Ouroboros, Cassie pamoja na Sylvie. Na hapa pia He Who Remains akasisitiza kitu kimoja, kuwa haijalishi Loki atafanya maamuzi gani, variant wa He Who Remains watakuwepo au wataendelea kuwepo ndani ya Multiverse. Na hii sasa ilikuwa ni hinti ya Avenger 5 The Kang Dynasty. Na tunaona hapa Loki anafikiria kitu kimoja, kuwa maybe jinsi ya kusolve tatizo la Multiverse hili ni kuivunja hii Temporal Loom. Ila He Who Remains anamsisitiza kitu kimoja, kuwa Temporal Loom iko pale ili kuzuia vita ndani ya Multiverse. Yani kama Loki akifanikiwa au akiamua kuivunja Temporal Loom, basi bila shaka Multiverse War itakuwepo ndani ya Multiverse. Na option ya pili sasa ambayo He Who Remains alimpatia Loki ilikuwa maybe kumuua Sylvie. Na swali la kujiuliza sasa, je, Loki ataamua kumuua Sylvie ili kuzuia Multiverse War au ataamua kuivunja Temporal Loom na kusababisha Multiverse War ila Sylvie ataendelea kuishi? Na tunaona hapa sasa Loki anafanya time slipping na kwenda kuchukua ushauri kwa mtu mwingine bali ni Mobius. Na madhumuni makubwa kabisa ya Loki ya kukutana na Mobius ilikuwa kujua jinsi gani ya kufanya maamuzi magumu, yani ilikuwa ni jinsi gani ya kuchagua nani afe na nani asife. Na tunaona hapa Mobius anaanza kutoa story fulani ya zamani kati yake yeye pamoja na Ravonna Renslayer, yani alikuwa katika misheni moja hivi pande za Black Sea kwa ajili ya kumpruni kijana mmoja hivi wa miaka 10, na inasemekana sasa huyu kijana alikuwa yuko responsible na mauaji ya watu 5,000. Ila sasa kwa bahati mbaya Mobius alishindwa kabisa kumpruni huyu mtoto, na Hunter pekee aliyefanikiwa kumpruni huyu mtoto hakuwa mwingine, alikuwa ni Ravonna Renslayer, ambaye baadaye sasa kutokana na hii issue akaja kupewa cheo hichi cha ujaji ndani ya TVA. Na bila shaka kwa washikaji ambao wamecheki season ya kwanza tunafahamu Ravonna Renslayer ni kauzu na ana uwezo kufanya kitu chochote kile bila kujali kama huyu ni mtoto au ni mtu mzima. Na huu kauzu sasa wa Ravonna Renslayer ndio ulioleta mfarakano kati ya Ravonna Renslayer pamoja na Sylvie wetu huyu. Na cha kuongezea tu, Black Sea hapa ndipo ambapo sehemu Victor Von Doom anapotokea. Na swali kubwa la kujiuliza hapa, je, kuna uwezekano mkubwa huyu mtoto wa miaka 10 akawa ni variant wa Dr. Victor Von Doom? Na maybe maswali haya majibu tunaweza kuyapata katika project zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na baada ya maongezi sasa kati ya Mobius pamoja na Loki, Loki anafanya time slipping na kurudi moja kwa moja katika ile timeline ya mwaka 1994 ambayo ni timeline ambayo anatoka Ouroboros aka OB. Na madhumuni makubwa kabisa yalikuwa ni kukutana na Sylvie na kumpa permission ya kumuua Sylvie ndani ya Citadel kabla Sylvie hajamuua He Who Remains.
Na baada ya Loki sasa kukutana na Sylvie, anagundua kitu kimoja, kuwa itakuwa sio jambo la faraja kumuua Sylvie kwa nia ya kuprotect hii Multiverse. Na njia pekee anahisi sasa ili kuprotect Multiverse na kuokoa maisha ya rafiki zake ni yeye kujitoa mwanga, na yeye kujitoa mwanga inamaanisha ni kwenda kuivunja hii Temporal Loom. Na hapa sasa kwa mara ya kwanza kabisa tunaweza sema Loki aliondolewa na ile roho ya ubinafsi. Na vile vile tunaona hapa sasa baada ya Loki kuivunja ile Temporal Loom akaanza kuzipa uhai branch timeline zote ambazo zilikuwa zinafutika baada ya Temporal Loom kulipuka. Na vile vile tunaweza kusema kitu kimoja, ingawa Loki kuanzia sasa ataenda kuishi maisha ya upweke, ila alifanikiwa kuwa mfalme, yani kama ndoto zake zilivyokuwa zinasema, yani shoti alikuwa ni kama mfalme Mungu. Na hii sasa ndiyo ilikuwa ni glorious purpose aka kusudi tukufu, au kwa lugha nyepesi kabisa majukumu tukufu. Na tunaona hapa Loki anaamua kutengeneza kiti cha enzi hichi ndani ya Citadel, na naamini sasa hii episode ya 6 inafanya conclusion ya safari nzima ya Loki ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kama Marvel sasa wakiamua kutengeneza season ya 3 ya Loki, basi itakuwa ni kwa sababu za kipesa, ila si vinginevyo. Na pia tuliona hapa hii Temporal Loom ikibadilika kutoka Temporal Loom na kuwa mfumo wa mti, na mfumo wa mti sasa tunaweza kusema ni kama Multiverse Tree, na vile vile ilikuwa ni reference ya Norse mythology ambao mti sasa tunauita World Tree. Na huu mti wote wa Multiverse Tree aka World Tree unabadilisha falsafa nzima ndani ya TVA, na tunaona hapa ndani ya TVA kuna picha mbalimbali ambazo zikionyesha wafanyakazi wa TVA wakifanya kazi kwa ajili ya kuulinda huu mti. Na vile vile pia tunamwona Miss Minute hapa katika TVA mpya, na bila shaka huyu Miss Minute atakuwa ni Miss Minute mpya baada ya kufanya rebooting ndani ya TVA. Na kwa upande mwingine tunaona hapa kazi kubwa ndani ya TVA ilikuwa ni kuwawinda our variant wa He Who Remains. Na baadaye tunaona hapa tunapata reference ya variant mwingine wa He Who Remains ambaye kwa mwingine alikuwa ni Kang the Conqueror kutoka dunia namba 616 katika ulimwengu ule wa kiquantum kama tulivyoona katika movie ya Ant-Man 3 Quantumania. Na hii pia inaonyesha kwamba sasa yale matukio ambayo tumeyaona katika Ant-Man 3 Quantumania ni matukio ambayo yametokea baada ya season ya pili ya Loki. Na baadaye pia tuliona hapa mpango mkubwa kabisa wa Mobius ulikuwa ni kurudi katika dunia yake ile kwa ajili ya kuwaona watoto wake, na vile vile tunaona mfumo mzima ndani ya TVA unabadilika, yani kile chumba cha kufanya maamuzi kilikuwa na watu wengi zaidi kuliko wale watu ambao tuliwaona katika season ya kwanza. Na kwa upande mwingine pia tunamuona hapa Ouroboros KOB akifanya update ya kitabu cha TVA, yani kutoka edition ya kwanza na kuelekea edition ya pili. Na baadaye tunarudi tena nyuma ya muda hadi mnamo mwaka 1863 na tunakutana na Victor Timely kipindi hicho akiwa kijana mdogo. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Victor Timely wetu huyu atakuwa na kuja kuwa kama Victor Timely ambaye tulimuona katika timeline ile ya mwaka 1898? Na baadaye kabisa tunamwona Ravonna Renslayer akiwa ndani ya Void katika End of Time, na bila shaka alikutana na Alioth. Na vile vile kwa mbali tunaona hapa kuna piramidi ili kutoka Misri. Na je, hii kitu inaweza kuwa ni reference ya variant mwingine wa Kang the Conqueror anayeitwa Rama-Tut? Na swali kubwa zaidi sasa, je, ni nini nafasi ya Ravonna Renslayer ndani ya ulimwengu wa MCU? Na je, nini nafasi yake katika movie ya Avengers 5 The Kang Dynasty? Na baadaye tunaona pa Mobius akiwa na Sylvie, na bila shaka maongezi yao haya yalikuwa yamejaa amani pamoja na utulivu. Na baadaye kabisa sini ya mwisho tunamuona Loki hapa akiwa ndani ya Citadel aka The End of Time, yani ikiwa kama ni mchanganyiko wa version mpya ya Temporal Loom na vile vile kama version mpya ya He Who Remains. Na kwa watu wa comics sasa wanamuita The God of Stories, yani Mungu wa mastori. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, nini kinachofuata katika movie yetu ya Avengers 5 The Kang Dynasty? Kumbuka sasa He Who Remains alisema kitu kimoja, kuwa maamuzi yoyote yale ambayo anafanya Loki hawezi kuzuia kutokuwepo kwa The Kang Dynasty. Na kama tulivyoona sasa kuna vita kubwa sana kati ya variants ya He Who Remains au variants wa Kang the Conqueror pamoja na TVA. Na swali jingine kubwa kabisa la kujiuliza, je, He Who Remains yuko pande gani au He Who Remains yupo ndani ya timeline gani? Na ni maswali sasa ambayo hadi sasa hatuna majibu yake, na maybe tunaweza kupata hinti za hapa na pale baada ya kutoka kwa movie ya tatu ya Deadpool aka Deadpool 3.
Na kwa ujumla ni episode ya 6 ilikuwa iko vizuri, na vile vile naweza sema sasa season ya pili ya Loki ni bora kuliko season ya kwanza ya Loki. Na vile vile naweza kusema sasa katika ulimwengu wote wa MCU na ulimwengu wote wa season ndani ya MCU, season za Loki ni moja ya season bora kabisa katika ulimwengu wa MCU. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.